Zinaongozwa, zinaimarishwa na Bwana. Hatua za mtu huwa zinaimarishwa. Bwana ndiye anayeweza kuimarisha hatua zako. Ukitaka kutembea na Bwana, ukitaka kuishi na Bwana, Bwana anaongoza hatua za kwako. Hatua za mtu zinaimarishwa na Bwana. Bwana imarisha hatua zangu, Bwana imarisha hatua zangu, Bwana ongoza hatua zangu, Bwana ongoza hatua zangu katika jina la Yesu Kristo. Hatua zangu ziongozwe na wewe Bwana, hatua zangu ziimarishwe na wewe Bwana, in Jesus mighty name. Haleluya, katika jina la Yesu, nifanye niongozwe na wewe, nifanye niongozwe na wewe, e Bwana wangu na Mwokozi wangu, e Mungu wangu na Mwokozi wangu, hatua zangu ziimarishwe na wewe Bwana. Kwenye maeneo mengine unaweza ukaanza hatua, ukipiga hatua kidogo tu unajikuta imemomonyoka na mtaji na kila kitu kimeanguka. Lakini huku kwa Bwana hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Mungu akiongoza hatua zako, Mungu akihusika na hatua zako, uwe na uhakika ya kwamba hatua zako zitaimarishwa. Bwana ataimarisha hatua zako, Bwana ataimarisha hatua zako. Hatua zako zitakuwa sio za kurudi nyuma. Unapanda we, mara puu umeporomoka, umekwanza tena umerudi nyuma, mara puu umerudi nyuma. Hizo hatua zinakuwa hazijaongozwa na Bwana. Hatua za mtu zikiongozwa na Bwana, Biblia inasema njia za mtu huimarishwa, hatua za mtu huimarishwa na Bwana. Oh, Bwana aimarishe hatua zako kwenye hiyo kazi. Bwana aimarishe hatua zako, utoke utukufu kwenda utukufu. Kwenye hicho kilimo Bwana aimarishe hatua zako. Kwenye huo uchumi Bwana aimarishe hatua zako. Kwenye hiyo kazi Bwana aimarishe hatua zako, utoke hatua kwenda hatua. Bwana imarisha hatua zangu, hatua zangu za kihuduma Bwana imarisha katika jina la Yesu Kristo. Imarisha hatua, imarisha hatua. Natamani mwambie Mungu aimarishe hatua zako, aimarishe hatua zako. Sijui upo kwenye hatua gani, lakini unapaswa kumwambia Bwana hiyo hatua iliyopo Bwana aimarishe, utoke hapo kwenda juu, utoke viwango kwenda viwango, utoke imani kwenda imani, utoke nguvu kwenda nguvu. Iko neema ya Mungu aliye juu ambayo Bwana anataka kukuongoza. Haleluya! Hatua zako zimeongozwa na nani, mtu wa Mungu? Mimi sijui hatua zako zimeongozwa na nani, lakini jambo la kwanza, hatua zako zitaanza kuongozwa na Mungu pale ambapo utaamua kumkabidhi Yesu maisha yako. Utakapomwambia Yesu, peke yangu mimi siwezi, na yatoa maisha yangu kwako. Utakapoyatoa maisha yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo, uwe na uhakika ya kwamba kutokea hapo sasa Bwana ataanza kukuongoza. Bwana atakuwa mchungaji wako. Madhambi yako yanakutenga na Mungu, dhambi zinakutenga na Mungu, uasherati unakutenga na Mungu, sigara unazovuta zinakutenga na Mungu. Lakini leo umesikia neno hili, mwambie Bwana, ninataka uongoze hatua zangu. Mwambie Bwana, ninatubu leo, ninakumbuka uovu wangu leo, naomba Bwana uongoze hatua zangu. Bwana akiingia ndani ya moyo wako atashika usukani wa maisha yako. Bwana akiingia ndani ya moyo wako atakupa Roho Mtakatifu ambaye ataongoza hatua zako. Hatua zako zitaongozwa na Bwana. Unasikiliza kipindi hiki cha Moto Ulao mahali popote pale ulipo, na unajua bado haujaokoka, ndio maana maisha yako yamekuwa shagala bagara, umeshindwa kufanikiwa, unafanya kazi na hujui fedha zinaenda wapi, maana hatua zako zimekuwa hatua zisizoongozwa na Bwana. Leo Mungu anakupa mwaliko, anabisha mlangoni, anasema niko mlangoni nabisha, mtu akifungua mlango nitaingia kwake, nitaingia kwake, nitakuwa pamoja naye, atakuwa kwangu mwanangu, nami nitakuwa baba yake. Leo ndio siku ambayo unapaswa kumwambia Bwana Yesu, nisaidie uongoze hatua zangu, nisaidie uniongoze hatua zangu, nisianguke. Umekuwa mtu wa kuteleza kila mara, unasema sitafanya tena hii dhambi, lakini baada ya muda mchache unateleza tena, unaanguka tena kwenye hiyo dhambi. Umekuwa mtu wa kupata tabu, moyo wako unaumia, roho yako inapata tabu. Leo mkabidhi Bwana wetu maisha, mkabidhi Bwana Yesu maisha, mwambie Bwana, ninatubu dhambi zangu, kwa kumaanisha kuziacha hapo hapo ulipo. Unajua kabisa maisha yako ni maisha ya dhambi, Maisha yako ni maisha maovu, unatamani hatua zako kuongozwa na Bwana. Umejiongozwa na Bwana kwa miaka hiyo ulio nayo, haujafanikiwa. Umejiongoza mwenyewe kwa miaka iliyo nayo, imejaa tabu na shida. Leo unasema Yesu Kristo, karibu ndani ya moyo wangu, uongoze maisha yangu. Yeye anayo maji yaliyo hai, maji yaliyo hai. Akikupa maji yaliyo hai Yesu Kristo, yanakata kiu ya pombe, kiu ya uasherati, kiu ya dhambi zote. Anakupa maji. Imeandikwa tena, mtu aniaminie, mito ya maji yaliyo hai itabubujika, itatoka ndani yake. Iko mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako. Oh, ni asubuhi ya kubadilika, ni asubuhi ya kumkabidhi Bwana njia zako, ni asubuhi ya kumwambia Bwana aongoze hatua zako. Ukimkubali leo, Bwana atatenda mambo ya kushangaza katika jina la Yesu. Pale pale ulipo, unataka kuokoka sahihi, mkono wako wa kulia inua juu na mkono wako wa kushoto weka kifuani namna hii, alafu fuatisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimejiona ni mkosaji, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, zile ninazokumbuka na zile ambazo sikumbuki. Unitakase kwa damu yako. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, hata utakapokuja nikawe na wewe milele, katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeweka mikono yako namna hiyo, nataka niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu wako huyu ambaye amekiri sala hii ya toba na ndani ya moyo wake amedhamiria kutubu dhambi zake na kuziacha kabisa. Anataka kuongozwa na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu msaidie, muwezeshe, hatua zake ziongozwe na wewe, ukafanyia hatua zake nafasi katika jina la Yesu Kristo. Hatua zake e Bwana zikaongozwe mahali salama pasipo na utelezi, kwa damu na kwa jina la Yesu. Ndiyo, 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 ndiyo Bwana, ongoza hatua zake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ukiwa umekiri sala hii ya toba na ndani ya moyo wako kabisa unatamani kuanza kuongozwa na Bwana, hebu tafuta kanisa lililo karibu nawe linalohubiri habari za wokovu. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe hapo ulipo, habari panapohubiriwa wokovu, au unamfahamu mtu ambaye unajua kabisa roho yako inasema huyo ameokoka, nenda mfuate mtu huyo, atakusaidia kukulea na kukufundisha vitu vya wokovu. Lakini pia ningetamani kujua wewe kama umeokoka leo, nikakutumia kitabu cha kukusaidia kukua wokovu, kukulia wokovu basi unaweza ukatuma namba yako na ukatuma majina yako na mahali ulipo kwamba nimeokoka leo na nimeamua kuanza maisha mapya. Ukifanya hivyo, ukatuma namba yako, ukatuma majina yako na mahali ulipo, basi itakuwa rahisi kwetu kukusaidia kukutumia vitabu vya kukulia wokovu. Kama uko Dar es Salaam, karibu sana, tuko Dege Kigamboni. Dege Kigamboni, nitaeleza mwisho wa kipindi jinsi ya kufika kanisani kwetu. Mungu wa mbinguni na akubariki. Na hatua ya pili sasa, nataka nizungumze na wewe ambaye umekataa kuongozwa na Bwana kwenye huduma. Yaani ndani ya moyo wako umekuwa na hofu, unajua kabisa umeitwa kabisa, watu wanakuambia wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, umeitwa na wachungaji kwamba wewe unatakiwa ukafungue kazi, umeitwa, unajua kabisa, lakini umekuwa unaogopa. Mungu aliyenivusha mimi, Mungu aliyenisaidia mimi, nataka niombe kwa ajili yako. Weka mikono yako kifuani. Jehova.